Hello Tanzania, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Winner Magele, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Kingdom of God Church International lenye makazi yake Ukonga jijini Dar es Salaam. Lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na mwandishi wa kitabu cha Nilikuwa Teja Sasa ni Mchungaji. Na pia bila kusahau mi ni mshauri na saa kwa watu ambao wameathirika na matumizi ya madawa kulevya, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa ni mtumiaji wa madawa kulevya. Leo niko hapa kwa ajili ya kuongelea kitabu nilichokiandika mwenyewe, kitabu ambacho kimebeba ushuhuda wa maisha yangu, kitabu ambacho kinajulikana kama Nilikuwa Teja na Sasa ni Mchungaji. Kwa muda mrefu sana nilikuwa na mzigo wa kuandika kitabu hichi. Maana kabla ya kuandika hichi kitabu nilikuwa nikitumia muda wangu mwingi sana kuelimisha watu ambao wamekuwa wakiathirika na matumizi ya madawa kulevya, lakini pia wazazi ambao wana watoto au hata ndugu ambao wana jamaa zao ambao wameathirika kwa madawa kulevya. Kwa hiyo kwa muda mwingi nilikuwa nikitumia kuwaelimisha kwa njia ya mitandao ya kijamii, lakini hatimaye Mungu akanipa neema ya kuweza kuandika kitabu hichi. Dhumuni hasa la kuandika hichi kitabu ni nini? Dhumuni la kuandika hichi kitabu ilikuwa lengo hasa ni kuelimisha umma, maana wako wengi ambao wananifahamu, lakini kuna wengine ambao hawanifahamu. Kwa hiyo nilitaka watu wajue ya kwamba mimi hapa Mchungaji Winner Magele, kabla ya kuwa Mchungaji Winner Magele leo, nilikuwa ni mteja ambaye nimeathirika na matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo nilitamani watu waweze kujua hiyo history, maana watu wengi tumekuwa hatuna history au hatuna tabia ya kutunza kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vizazi vitakavyokuja. Kwa hiyo Mungu alinipa neema ya kuandika kitabu hichi. Lakini pia jambo la pili ilikuwa ni kuwajulisha watu kuhusiana na madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya na pia athari za watoto wa mitaani, kwa sababu nimeishi maisha yote hayo. Nimeishi kama mteja anayetumia madawa ya kulevya, lakini nimeishi kama mtoto wa mitaani. Inawezekana tunakutana na watu mbalimbali, tunakutana na watoto wa mitaani na hatujui athari mbalimbali ambazo wanapitia. Kwa hiyo mimi nikaamua, kwa sababu nimekuwa kwenye maisha hayo kwa muda mrefu, toka nikiwa mdogo nimeishi kama mtoto wa mitaani mpaka Mungu alipokuja kuniokoa, nikaona si jambo baya sana kama nikaandika kitabu ambacho kinaweza kikawasaidia wanaharakati ambao wamekuwa wakijishughulisha na masuala ya haki za watoto. Kwa kukisoma kitabu hichi waweze kujua changamoto mbalimbali ambazo watoto wa mitaani wanapitia, ili kwa kuyajua hayo waweze kufanyika msaada mkubwa wa kuweza kuwasaidia. Lakini pia watu mbalimbali kama wale ambao wamekuwa wanajishughulisha na sober house, nyumba ambazo zinahusika na hawa watu ambao wanatumia madawa kulevya. Lakini pia wazazi, ndugu na jamaa, wachungaji ambao mmekuwa mnaandaa mikutano mbalimbali, makongamano, warsha, semina, kwa kukitumia kitabu hichi kuweza kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanapitia changamoto kama nilizopitia mimi, na hatimaye Mungu akafanya nini? Mungu akaniokoa. Kwa sababu madawa kulevya yamekuwa yaathiri tu wale wanaoyatumia, lakini pia yamekuwa yakiathiri mpaka ndugu na jamaa. Nitakupa mfano mzuri. Mimi wakati natumia madawa kulevya, nataka uone jinsi ambavyo yaliweza kuathiri mpaka familia yetu. Nakumbuka mama yangu miaka ya nyuma alienda kuchukua mkopo Pride, na kabla hajatumia hata shilingi 100, ule mkopo nikauchukua nikaenda kuvutia madawa kulevya. Kilichotokea ni nini? Mama baada ya kujulishwa alipata pressure, alipata kisukari. Unaweza kuona, na akawa naishi maisha ya mateso sana, maisha ya kuloweka miguu kwenye maji. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo madawa ya kulevya yanaweza kuathiri hata wale wasiokuwemo. Lakini wakati huo hatukuwa na kitu kizuri nyumbani. Kila kilichokuwepo nilikuwa naiba, naenda kuuza, natumia nini? Navutia madawa ya kulevya. Iwe ni nguo za ndugu zangu na watu wengine. Kwa hiyo ndio maana nikaona ni aheri niandike hichi kitabu ili iwe ushuhuda.
ya kwamba kama mimi Mungu aliweza kuniokoa, maana yake anaweza kuokoa na watu wengine, anaweza kuwasaidia na watu wengine. Lakini pia jambo la tatu ambalo lilinisukuma kuweza kuwashuhudia na ni kuandika kitabu hichi ni kuwashuhudia wazazi, ndugu na umma wote, wakiwemo watu wanaotumia madawa ya kulevya, kuwa inawezekana kuachana na uraibu wa madawa ya kulevya. Nilianza kutumia madawa ya kulevya mwaka 1997 mpaka mwaka 2013, almost karibia miaka 17 nilikuwa nikiishi kwa kutumia madawa ya kulevya, lakini Mungu akanibadilisha. Yako mambo mengi nimeyaona huko. Yako mambo mengi nimeyaona huko. Watu wanaotumia madawa ya kulevya wanapitia hali ngumu sana. Mambo mengi nimeyaeleza kwenye hichi kitabu. Ukisoma unaweza ukayaona yote hayo, changamoto ambazo mbalimbali ambazo wanakutana nazo mateja. Wako watu ambao walikuwa smart, wamesoma mpaka vyuo, nimekutana nao, wana elimu nzuri, wana talent nzuri, lakini leo wengine wamekuwa ni mashoga kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya. Maana watu wanajua tu, wanawatambua watu wanaotumia madawa ya kulevya kama kwamba wana tabia za wizi tu, lakini no, kuna zaidi ya wizi. Madawa ya kulevya yamewaingiza watu mpaka kwenye vitendo vya usagaji, mpaka ushoga. Wako watu ambao leo wanatumia madawa ya kulevya, wengi ni mashoga, na hata wengine baada ya kuachana na madawa ya kulevya bado wameendelea kuwa mashoga. Kwa hiyo kwenye hichi kitabu nimeweza kueleza mambo mengi yanayohusiana na hayo. Kwa hiyo nakusihi ndugu Mtanzania na yeyote yule ambaye unaniangalia na kunisikiliza, jipatie kitabu hichi ili uweze kufanyika msaada kwa watu wengine ambao wanapitia changamoto kama hii. Kitabu hichi kwa sasa mimi mwenyewe ndiye nayekisambaza. Kitabu hichi kinapatikana kwangu mimi mwenyewe na bei yake ni bei nafuu kabisa ya Kitanzania, shilingi 7,000. Ukiwa na 7,000 yako unaweza kujipatia kitabu hichi mahali popote ulipo kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo uliye mikoani, kitabu hichi tunatuma, na unachotakiwa kufanya tu katika 7,000 ni kuchangia hela ya nauli ya kukutumia ili kiweze kufikia pale ulipo. Namba zangu za simu ni 0659 409 447, 0659 409 447 na 067 0767 879 406. Tarudia tena hiyo namba ya Voda 0767 879 406. Mungu akubariki sana. Kwa upande wa akaunti zangu za mitandao ya kijamii unaweza ukanifollow Instagram natumia @PastorWinnerMagele, @PastorWinnerMagele. Facebook natumia Magele Winner au Winner Magele, na WhatsApp namba hizo hapo nimesha kuwekea, na YouTube channel natumia Pastor Winner Magele. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki. Hakikisha kwamba unajipatia kitabu hichi, kina mambo mengi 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 sana. Unaweza ukajiuliza labda hichi kitabu kimebeba mambo gani hasa makubwa humu ndani. Yako mambo mengi ambayo nimeandika, lakini labda niweze tu kukudonolea mambo machache. Mfano mzuri ni kwa habari ya kesi ya ubakaji. Hii kesi ya ubakaji ni kesi ambayo ilinikuta. Nakumbuka siku za karibuni kuna mtu alikuwa anaongea, alimsingizia mtu kesi ya ubakaji na akawa anataka Mheshimiwa Rais aweze kumsaidia ili aweze kumsamehe yule jamaa ambaye huyo dada anasema alimsingizia kesi ya ubakaji, lakini ukweli ni kwamba jamaa alikuwa hajabaka. Mambo kama haya yapo kwenye jamii. Binafsi mimi alinikuta wakati huo nikiwa naishi kama mtoto wa mitaani. Yuko ndugu yangu ambaye alinichukua na nikaenda kukaa kwake. Lakini wakati nikiwa nakaa kwake, yawezekana alikuwa ameuchoka uwepo wangu kwake. Kwa akakaa yeye na mke wake na wakapanga njama na mfanyakazi wao wa ndani ya kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukamuondoa huyu jamaa hapa nyumbani. Kwa akaona hakuna namna, namna iliyokuwepo ni kwamba wampange yule binti wa kazi aseme kwamba ule usiku apige kelele aseme kwamba nimembaka. Lakini lengo ilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa ni kutaka kuniondoa. Kwa hiyo akamwambia kwamba asipige kelele sana, ila ziwe ni kelele za kiasi ambazo haziwezi kutoka nje. Lakini hatimaye yule dada akapiga kelele kubwa ambayo iliweza kuamsha mpaka majirani. Nakumbuka usiku ule nilipigwa sana sana sana, nilikamatwa nikapelekwa mpaka polisi, Na baada ya kufikishwa polisi, namshukuru Mungu, bahati nzuri askari wetu ni watu wenye uweredi, kwa hiyo alikaa na yule binti na kumuoji, na mwisho wa siku ilionekana kwa mimi sikuwa na nini, sikuwa na hatia. Lakini pamoja na yote hayo, yule ndugu na mke wake walinifukuza pale nyumbani. Nakumbuka walikaa na daftari na wakapiga hesabu toka nimeanza kuishi kwao nimetumia shilingi ngapi, na wakaniambia kama ungekuwa unalala hoteli ungetumia kiasi gani, kama ungekuwa unakula chakula ungelipa kiasi gani, dawa za meno, sabuni, nguo, ndara na vitu vingine. Kwa mwisho wa siku akawa amenichukulia hela yangu shilingi 35,000 ambayo nilikuwa nayo, na akawa amenifukuza kwao. Nakumbuka wakati huo sikuwa na sehemu ya kukaa. Nilipata ufadhili kwa mama mmoja ambaye nakumbuka alikuwa anafanya biashara ya ukahaba. Kwa hiyo nikawa na kazi moja tu ya kumhudumia kwa tendo la ndoa, lakini pia kumpeleka kwenye kazi zake anazofanya za ukahaba na kuhakikisha namsubiria. Yani nakuwa ni kama mhudumu wake. Wale wateja wake akitaka sigara, wakitaka pombe, wakitaka chochote naenda kuwaletea, wanakuja, wanakula, wanakunywa, wanafanya, na usiku tunarudi. Kwa hiyo naenda kulala nyumbani kwake. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini mwisho wa siku basi nikajikuta nimeishia kuwa mtoto wa mitaani. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya mambo ambayo yako ndani ya hichi kitabu. Mengine mengi yapo, mfano kama kifo cha baba ni habari ambayo nimeweka humu. Kifo ambacho kwa kweli kilituacha katika hali ngumu sana, maisha magumu, na kilikuwa ni kipindi ambacho kwa kweli binafsi siwezi kukisahau kwenye maisha yangu, kwa sababu ndio wakati ambao ndugu wote na jamaa walitukataa. Lakini zaidi ya yote mama yangu mzazi alinyang'anywa mali zake zote ambazo alikuwa amechuma na mzee. Kwa hiyo tukaanza sifuri, na wakatoa amri kwamba asiwepo mtu yeyote ambaye anaweza kutusaidia. Ndio maana nasema unapokutana na watoto wa mitaani, sio kwamba wote ni kwamba labda wamekimbia tu na kwenda kuishi mitaani. Yako mambo ambayo yako nyuma yao. Right, ukipata nafasi ukakaa nao ukawaeleza, wanaweza kukwambia. Ndio maana nimeamua kuandika kitabu hichi pia na kuwa speaker kwao. Kwa hiyo yako mengi sana. Ukisoma unaweza ukaona arosto inakuwaje, jinsi inawatesaje watu wanaotumia madawa kulevya mpaka wanatamani kujiua. Mimi naongea na wewe, arosto ilinitesa mpaka ikafikia hatua nikawa kichaa, nikawa navua nguo, natembea uchi, nafungwa kamba. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vyote utavikuta kwenye hichi kitabu. Kwa hiyo nakusihi jipatie kopi yako na Mungu akubariki sana.